Na wokovu ili uendeleze injili yake pasipo kuwa na wakuhani mbele yako. Wewe ndio mkuhani mkuu ambapo unasubiri kuteuliwa, lakini huwezi teuliwa kama unalala kuwa mamlaka ambayo Mungu alikupatia ama karama ambayo Mungu alikupatia. Lazima ujaribu kufufua hiyo karama ambapo Mungu alikupatia. Kama ni mwombezi, kama ni mwimbaji, kama ni kupiga kinanda, lazima ukue mahali hizo vyombo zinapatikana. Bwana apewe sifa. Ninataka tu tujue kitu kwa kwamba ambapo Biblia inatuambia vitu vyote ambapo inakuja kwa maisha yetu pasipowekwa na Mungu, inafaa tukatae. Inafaa tukatae. Haleluya. Unafaa tukatae. Maana tunajifunza Batimayo alikuwa mtu mpofu. Hakukuwa anaweza kuona kwa miaka mingi. Lakini ni neema ya Mungu kilimgusa kae katikati ya kando ya barabara ambapo elekea Yerusalemu. Maana Mungu alimtembelea akimwambia, ukisonga songa karibu na ile barabara inapoteremka mji wa Yerusalemu, kuna yule mwalimu atapita pale, yule mtu ambaye ana wokovu, yule mtu amebeba matibabu atapita pale na utaweza kumuona na utaweza kumfikia. Bwana apewe sifa. Lakini tunapata hiyo ugonjwa wa Batimayo kweli kilimsumbua tangu utotoni mwake, maana tunaambiwa alizaliwa hivyo, alizaliwa akiwa hivyo, hawezi kuwa anaweza kaona, lakini wazazi wake walihangaika na yeye tangu utotoni mwake mpaka alikuwa mtu mzee. Lakini alisema, ninakataa kukufa na kifo ya kipofu, ninakataa kuishi kwa magonjwa, ninakataa kuishi kwa mioyo ya furaha, ya fukara. Lakini aliposikia tu Yesu anakuja akipita akienda mji wa Yerusalemu, na hiyo kipofu chake aligagaa akakaa karibu na hiyo njia, na akasikia makelele inatoka juu yakiteremka, kelele inateremka, mfalme mwalimu anatembea, watu wanazuia wenye dhambi wasije kumfikia. Yes, wenye walisaulika wasiweze kumfikia, anateremka. Lakini aliposikia sauti ya watu akapaza tu sauti, Yesu unirehemu. Wakati alikuwa anasema Yesu naomba unirehemu, kumbuka kelele alikuwa amezidi, lakini neno roho na roho yake na Yesu yalipatana. Yesu akasikia kuna mtu anamuita. Akali wanafunzi walikataa wasije karibu na Yesu. Wachana, huyo ni mwendawazimu, wachana, huyo amelewa na nchi, huyo ni mzabibu ya nchi, hiyo ni mzabibu ya dhambi, wachana na yeye, tuone mahali tutaenda. Yesu alisema hapana, hiyo sauti nimeisikia, kuna mtu ambaye anataka kuponywa. Ninatengenezea Brighton njia. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kama nakupigia kelele pole yako. Mimi naendeleza injili. Niliposikia sauti ya Batimayo, aliambia wanafunzi wake, subirini, mleteni huyo mja kwangu. Alipofika tu, imani, imani, ai wapendwa, imani, imani. Alipofika tu, Yesu alimuuliza, ni nini nikufanyie katika maisha yako? Batimayo hakuomba pesa. Batimayo hakuomba gari. Batimayo hakuomba utajiri ya ulimwengu. Hakuomba. Hata hakuomba wheelchair. Batimayo alisema, mimi naomba tu nione. Amina. Naomba tu nione. Ndio Yesu akashika mchanga na akachanganya na mate na akaweka kwa macho ya Batimayo. Na hivyo hivyo imani kiliponya Batimayo. Imuka kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu tukikaribisha Brighton. Kwa makofi ya God bless you. In the mighty name of Jesus. God bless you. God bless you. God bless you as you bless us. In the mighty name of Jesus.
Amen.